Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kila wasaa. Kubwa zaidi kazi yetu sisi ni kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo kama nilivyokuambia hapo awali. Mimi naitwa Ernest Singano, unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media, ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita, mambo ya kimichezo endelee kwa sako kwa bako. Na ni kama ni mara yako ya kwanza ndio unafungua channel yetu, ni kwamba bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uwe mwana wa kwanza kabisa kuendelea kuzipata taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Na hapa ninavyoongea ndo kama bado huja subscribe, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribers ili uwe mwanafamilia wa kwanza na uwe mtu wa thamani na uwe mtu wa muhimu sana katika Singano Media, endelee kuzipata taarifa zote za kimichezo. Na nipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe kama nilivyokuambia hapo awali. Kubwa zaidi si kazi yetu ni kuyazungumza yale yote ya kimichezo kama nilivyokuambia hapo awali, na tunajua weekend ilikuwa ya moto kabisa. Weekend ilikuwa weekend ya babu kubwa, Jumamosi na Jumapili. Kubwa zaidi ni michezo ya NBC Premier League, timu mbalimbali zikiwa zimetupa karata zao. Kwa upande wa Azam nao pia walitupa karata zao. Timu nyingi ama timu zote takriban 16 za NBC Premier League zilitupa karata zao kwa siku tofauti tofauti. Kubwa zaidi hapo unaposikia sauti hii, jue tunaigusia michezo miwili ya Young Africans pamoja na Simba Sports. Wao walikipiga katika weekend ya mwisho kabisa, weekend ya kufunga wiki. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao mechi yao ilikuwa ni ya kwanza kabisa, mechi ya mapema kabla ya Young Africans kushuka dimbani. Simba wao walikuwa ugenini katika ardhi ya kule tukufu kabisa, mji mkuu wa Tanzania. Naizungumzia mji ambao umebarikiwa kabisa, ambapo makao makuu yaliyopo, naizungumzia Dodoma, ambao wekundu wa Msimbazi Simba wao walienda kuminyana na walima zabibu waliopoketi katika makao hayo baada ya uwanja wao kufungiwa. Wao wekundu wa Msimbazi Simba mara ya kwanza kabisa kuutumia uwanja wa Jamhuri ni pamoja na Dodoma Jiji, mechi yao ya kwanza kabisa ikiwa ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba waliposhuka sote dimbani. Kama ikumbukwe, Dodoma Jiji wao walikuwa nyumbani na hatimaye mchezo ulikuwa mzuri sana kwa pande zote mbili, kwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dodoma Jiji, mchezo ambao ulichoshana nguvu kwa kipindi cha kwanza ambapo wote hawakuruhusu nyavu zao zichekwe, ambapo walienda mapumziko ikiwa ngoma ni ngumu, ngoma 0-0, si walima zabibu Dodoma Jiji wala si wekundu wa Msimbazi Simba wenyeji ambao wao kama nilivyokuambia hapo awali wameenda ngoma tasa kwa kipindi cha kwanza, yani 0-0, lakini Fadlu Davids baada ya kurudi kipindi cha pili, na hapo wahenga ndipo wanavyosema mkubwa dawa amba mkubwa halali na pesa, mdogo halali na pesa. Wekundu wa Msimbazi Simba kipindi cha pili walifanya jitihada juu chini, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba hadi mchezo unatamatika dakika 90 full time walifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limewekwa kambani na Jean Charles Ahoua baada ya Mohamed Hussein kwenda kwenye boksi na kufanyiwa mazambi na hatimaye mwamuzi kuamuru kwamba ni penalty, ambapo zilikuwa ni dakika za kipindi cha pili, dakika za 65. Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walionyeshewa mechi ngumu sana na wapinzani wao Dodoma Jiji, mechi ambayo ilikuwa nzuri sana, mechi ya kuitazama kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao wameondoka na kifua mbele katika ardhi ya ugenini na kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limewapa alama tatu muhimu wekundu wa Msimbazi Simba. Bao kama nilivyokuambia hapo awali limewekwa kambani na Jean Charles Ahoua, hatimaye amefanya vizuri sana na kuandikia timu yake bao 1-0, bao ambalo ni muhimu sana kwa kuzipa pointi tatu. Baada ya matokeo hayo wamefanya vizuri sana wekundu wa Msimbazi Simba na kurudi nyumbani baada ya kuibuka kidedea katika ardhi ya ugenini. Na mchezo wa mwisho kabisa, mchezo ambao umefunga weekend kwa upande wa soka ama mchezo ambao umefunga weekend kwa upande wa burudani ya kimpira ni pamoja na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa NBC Premier League, na wazungumzia mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans ama champions wa muda wote wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans. Wao mchezo wao ulikuwa wa mwisho kabisa kushuka dimbani, mchezo ambao umechezwa saa 3 za usiku katika Afrika Mashariki na Kati. Young Africans walicheza mchezo wao wa kwanza kabisa wa nyumbani baada ya kucheza michezo miwili ya ugenini, Kagera Sugar ambao Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, na mchezo mwingine ni dhidi ya Ken Gold ambapo pia Young Africans waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Hatimaye Young Africans mchezo wa tatu walikuwa katika ardhi ya nyumbani, ardhi ya Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, ambapo katika uwanja huo Young Africans ama mchezo huo walitoa kauli mbiu Jumapili ya kufosi. Kiukweli kabisa Young Africans katika mchezo huo walikuwa wana uhitaji wa ushindi ama wa kutumia magoli mengi sana, lakini ilikuwa si ndivyo, ama mpira una matokeo ya kikatili zaidi. Japokuwa Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0, KMC walionyesha mchezo mzuri sana kwa kipindi cha kwanza, hatimaye na kipindi cha pili pia KMC walionyesha mchezo mzuri sana. Kipindi cha kwanza Young Africans walifanikiwa kupata bao dakika za mwanzoni kabisa za kipindi hicho kwa kupitia Maxi Mpia Nzengeli. Dakika ya 4 mchezo alifanikiwa kuandikia Young Africans bao la mapema zaidi. Kumbukwe pia Maxi Nzengeli ni bao lake la pili baada ya kwa kulunguta kipigo Kagera Sugar. Pia alifanikiwa kuingia kambani, la sivyo mpaka hivi sasa ana mabao mawili katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Young Africans wao wameshinda mchezo huo, lakini maswali ambayo yana trend hivi sasa ama mashabiki wa soka ni kujiuliza kwamba kwa namna kikosi chao cha Young Africans kilivyozoea kushinda magoli matano matano ama mabao matano matano, basi wakazania yes, msimu huu pia watakuwa na mwendelezo wa kufunga mabao matano matano, lakini haikuwa hivyo. Young Africans wao wamefanikiwa kufunga bao moja. Kumbuka ni mchezo wa pili wanafunga bao moja. Mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold walifanikiwa pia kushinda goli moja. Watu pia wakapiga kelele sana, kwa nini Young Africans inashinda bao moja wakati wameizoea ikishinda bao tano tano? Basi wakaitoa kauli mbiu kwamba ni Jumapili ya kufosi. Young Africans kwa namna wanavyocheza huwezi kudhania mchezo mpaka unatamatika, basi wakiwa wameshinda bao moja, basi matokeo ndio hayo, wameshinda goli 1-0. Maneno ambayo yanaendelea mtaani, kwa nini Young Africans wanashinda bao moja? Basi mwananchi Young Africans ama mshabiki wa Yanga wanaweza kawa na furahi, lakini si kwa furaha ile ambayo wamezoea. Basi wanazoea kwamba wakishinda basi ni kuanzia magoli 5 na kuendelea, lakini sivyo hivyo. Ligi imekuwa ngumu sana kwa upande wao, ama ligi imekuwa ngumu sana kwa hivi sasa Tanzania. Wamefanikiwa kushinda mechi zao tatu zote za ligi kuu soka Tanzania bara, dhidi ya Kagera Sugar kwa mabao 2-0, lakini dhidi ya Ken Gold kwa bao 1-0, lakini pia ni dhidi ya KMC bao 1-0. Hivyo wamejiandikishia pointi zao 9 pamoja na magoli 4 mpaka hivi sasa, mechi tatu magoli 4 pointi 9, wakiwa wapo katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wao Simba wakiwa wamejihakikishia pointi 12, wao wakiwa wamecheza michezo yao minne, magoli 10, pointi 12. Ni alama nzuri sana kwa mwalimu Fadlu Davids kwa namna ya kikosi chake ambacho kinaendelea kujijenga. Maswali ambayo yapo, kwa nini Young Africans wanashinda goli moja moja? Lakini kwa maneno ya Miguel Gamondi, kocha mkuu wa wananchi Young Africans, amesema kwamba kwa nini timu nyingine zikiwa zinashinda goli moja hamwongei, lakini Yanga ikiwa inashinda goli moja mnasema hii inatokana ni kwa nini? Miguel Gamondi amewajibu na kuwasema hivyo. Amesema kuwa cha msingi ni alama tatu, si kuangalia wastani wa magoli, bali tunachoangalia ni alama tatu. Amezungumza hivyo Miguel Gamondi. Basi mtazamaji wa Singano Media, kama nilivyokuambia hapo awali, endelea tu kusubscribe kama kuendelea kuzipata notification zote, usiwe nyuma katika mwanafamilia wa kwanza kabisa wa Singano Media. Weekend imeisha, weekend imekuwa ya moto sana. Shukrani sana na kwa heri mtazamaji wa Singano Media.